Licha ya serikali kufanya jitihada za kuboresha miundombinu ya elimu kwa kujenga madarasa, bado hali imekuwa tete kwa shule ya msingi Njiwa iliyopo wilaya Malinyi mkoani Morogoro, ambayo ina jumla ya wanafunzi 1718 huku wakihitaji vyumba vya madarasa 38 na vilivyopo sasa ni vyumba 10 ikiwa na upungufu wa vyumba 28. Hayo yamebainika wakati wa mbio za Mwenge katika shule hiyo baada ya kufanya uzinduzi wa vyumba viwili vya madarasa na kufanya idadi vyumba vilivyopo kufikia 12, ambapo imebainishwa kuwa kwa sasa wanafunzi 172 wanakaa katika darasa moja na kupelekea kukaa chini.
Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2023. Mradi huu wa ujenzi wa madarasa mawili na ofisi moja ulianza kwa nguvu za wananchi mnamo tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2019 na umekamilika tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2023. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2023, mradi huu umejengwa kwa nguvu za wananchi zenye thamani ya shilingi milioni 8,668,000 na fedha kutoka serikali kuu kiasi cha shilingi milioni 25 pamoja na mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya Malinyi shilingi milioni 8,600,000 na mfuko wa jimbo shilingi milioni 3,356,750. Lengo la mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2023, lengo la mradi huu ni kuwawezesha wanafunzi na walimu kupata mazingira bora ya kufundishia na kujifunzia. Shule yetu ya msingi Njiwa ina jumla ya walimu 18, wa kiume 10 na wa kike 8, na ina jumla ya wanafunzi 1718, wavulana 836 na wasichana 882 ambao wanahitaji vyumba 38 vya madarasa ya kusomea. Madarasa yaliyopo ni 10 na upungufu ni vyumba 28. Hali hiyo imesababisha kuwa na msongamano mkubwa wa wanafunzi madarasani kwa darasa moja kwa wanafunzi 172. Kukamilika kwa ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa kunafanya shule hii kuwa na jumla ya vyumba 12 vya madarasa ambavyo vinasaidia kupunguza msongamano kwa darasa moja kuwa na wanafunzi 143. Juhudi zinaendelea kuongeza vyumba vingine ili kumaliza msongamano angalau kwa darasa moja kwa wanafunzi 50. Aidha, ili kupunguza msongamano wa wanafunzi, serikali kupitia mradi wa Boresha Elimu Boost imetupatia kiasi cha shilingi milioni 306,900,000 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya katika kijiji cha Njiwa. Pia shule imepewa kiasi cha shilingi milioni 55,824,000 kwa ajili ya ujenzi wa darasa la elimu ya awali. Utekelezaji wa mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2023, utekelezaji wa ujenzi wa madarasa mawili na ofisi umefanyika kwa awamu mbili kama ifuatavyo. Awamu ya kwanza ilihusisha ujenzi wa boma la madarasa mawili na ofisi hadi kufikia usawa wa bimu kwa nguvu za wananchi. Awamu ya pili ni ukamilishaji wa ujenzi wa madarasa na ofisi kwa kutumia fedha kutoka serikali kuu, mfuko wa jimbo na mapato ya ndani ya halmashauri. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2023, ujenzi wa madarasa mawili na ofisi moja umekamilika ukiwa na samani ndani yake ambazo ni madawati 15, kiti pamoja na meza kwa kila darasa, ikiwa ni sharti la ukamilishaji wa mradi kwa kutumia fedha kutoka serikali kuu.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumepokea salamu za Mheshimiwa Mbunge. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu. Kwanza kabisa mbio za Mwenge wa Uhuru zimepokea taarifa inayohusiana na mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu viongozi na ndugu wananchi, baada ya kupokea taarifa inayohusiana na mradi, mbio za Mwenge wa Uhuru zimefanya ukaguzi wa kina kuhusiana na nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mradi. Itoshe kusema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa upande wa nyaraka mupo vizuri, mmejitahidi sana, hongereni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sambamba na ukaguzi wa nyaraka, pia mbio za Mwenge wa Uhuru zimefanya ukaguzi kuhusiana na mradi husika ili kubaini ubora na vigezo ambavyo vimetumika katika muonekano wa mradi. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ili kubaini kuhusiana na thamani ya fedha iliyotumika kama inaendana na uhalisia wa mradi husika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itoshe kusema kwa dhati kabisa, sambamba na kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, nichukue fursa hii kuwapongeza wote Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, uongozi wa halmashauri, wasimamizi wa mradi pamoja na fundi wote. Kwa hakika hapa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya mmefanya vizuri, mradi mzuri na umekidhi vigezo. Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Kuja kuleta matumaini, na kwa sababu tunajua Tanzania na wanafunzi wetu wanahitaji kupata elimu ambayo kimsingi itakuja kulisaidia taifa. Hivyo mbio za Mwenge wa Uhuru zimeridhika na mradi na tupo tayari kwa ajili ya uwekaji wa jiwe la uzinduzi. Asante.